Haya jamani, mimi naomba niendelee kuwakumbusha kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuwahudumia. Nazungumzia wadada na waajiri wote kwa pamoja, tuko hapa kuwahudumia. Kama kuna changamoto yoyote mnakutana nayo, msisite kuwasiliana na sisi, msipambane wenyewe huko. Labda una dada mjeuri amebadilika, kiburi. Kama tunavyojua wadada wengi wana historia ya nidhamu ya uoga ambayo huwa wanaionyesha mwanzoni, nidhamu ya uoga ambayo ni unafiki. Wanakuja kama wanyenyekevu, wapole, wachapakazi, lakini ni uongo. Wakishakuzoea, wakishazoea kazi, wanaanza kuleta kufungua yale makucha yao. Sisi watu wa hivyo hatuwataki, na hiyo sio ahadi yetu kwenu. Mkataba wetu unajieleza kabisa namna ambavyo wanatakiwa kufanya kazi kwa heshima, kwa utii, kwa nidhamu, kwa unyenyekevu. Kwa hiyo ukiona hivyo vitu hakuna, wasiliana na sisi. Wadada wako wengi mnawaona hapa kila siku tunafanya nao vipindi, sura mpya kila siku zinaingia. Huna haja ya kubembeleza mtu au kutolerate ujinga, upumbavu, hapana. Isitoshe, kumbuka huku unalipa zaidi. Bora uwe na mtu ambaye anakupasua kichwa umeokota huko mtaani, ambaye hajaelekezwa chochote, hata kama alikuwa amelelewa vibaya, lakini binadamu tuna chance ya kubadilika. Ndio maana tumepewa akili na neno la Mungu linatuelekeza kubadili fikra, renew your mind. Na sisi ndio kazi tunayofanya, kuwafundisha kwamba kama wanataka mafanikio, kama wanataka pesa, lazima waende kwa mfumo ambao utawasaidia kufikia malengo. Sasa kama hilo hawataki kulifanyia kazi, hakuna sababu ya kuendelea kumtolerate au kuendekeza ujinga wa mtu. Na kwa wadada pia tumewaelekeza vitu ambavyo jamani, sisi hatutakubaliana navyo. Unakaa na bosi wako anakutukana matusi mpaka anafikia hatua ya kukupiga wewe upo tu. Hapana, bosi sio peke yake. Tulisema hatutavumilia au hatutakubali mtu ambaye yani hela zake ziwe juu ya utu, maana hiyo itakuwa ni juu ya utu. Hapana. Kuna kuelekezwa of course kwa ukali kama unafanya ndivyo sivyo, lakini tunasema ule ukali usipite kiwango, yani mtu akupige au akurushe matusi ya nguoni, hapana, hapana. Kwa hiyo kama ni dada umekutana na bosi wa hivyo, pia inabidi uwasiliane na sisi. Kwa hiyo wadau wetu wote tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia ya pale ambapo tunaona bosi amevuka mipaka, tutakwambia hapana. Pale ambapo tunaona huyu dada huyu sio kwa kweli, huyu sio dada, huyu ni kisukari pia tutakwambia hapana. Na sisi tupo kwa ajili ya kama dada unapata changamoto, tutakupa bosi mwingine. Kama bosi unapata changamoto na dada, tutakupa dada mwingine. Shida iko wapi? Tuko hapa kwa ajili yenu. Yaani maana ya kutulipa hayo mahela yote mnayotulipa ni ili tuwamuondoe hizo stresi. Usichukue tena dada alafu ukaenda tena unaanza kupata stress za dada. Sasa hiyo what is the point? Hakuna point yoyote. Kwa hiyo hicho ndo nitaka niwakumbushe, kwa sababu naona na tunashare content zetu ili muone yale ambayo yanajiri na misimamo yetu ni ipi kwa wadada wajeuri, misimamo yetu ni ipi kwa mabosi ambao wanavuka mipaka, pia tunasema misimamo yetu ni ipi. Sasa kwa wadada, msije mkaondoka huko mkaanza kusema mlitelekezwa. Maana niliona comment moja mtu anasema mnatupeleka mikoani mnatudampu. Sasa kwa hiyo nilitaka tuende na huyo, sio alikuwa anataka tuende naye kazini. Kazini unaenda mwenyewe, na hapa tunasema kazi ziko Tanzania nzima. Nje ya Tanzania ndio hatupeleki wafanyakazi, lakini Tanzania nzima mikoa yote tuna wadada mpaka Sumbawanga, Mwanza, Kigoma, wapi wadada wanaenda. Lakini we ni mtu mzima, tumekupitisha training, tumekuelekeza, tumekupa na mkataba na utaratibu. Ukipata changamoto ofisi ipo. Sasa wewe unaenda huko kama vile ulienda mwenyewe, unapata shida husemi, si tutaota, tutajuaje? Kwa hiyo jamani, mwasiliane, mawasiliano yapo, ofisi ipo, hiyo ofisi ipo kwa ajili yenu. Sawa? Haya, kazi iendelee.